Taarifa kutoka huko jijini Arusha zinasema kwamba watoto watano wafariki dunia kwa ugonjwa usiojulikana jijini humo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko jijini Arusha, diwani wa kata ya Mswakini huko jijini Arusha, Bwana Nanga Lenasira Moleli amezungumza na vyombo vya habari mnamo Jumanne ya Julai 19 mwaka 2022 na kusema kwamba vifo vya watoto watano vimeweza kutokea katika kijiji cha Mswakini wilayani humo Monduli huko mkoani Arusha. Bwana Nanga ameendelea kusema kwamba mtoto wa kwanza aliyefahamika kwa jina la Bosi Nyangusi alifariki dunia Julai 5 mwaka 2022 kutokana na kusumbuliwa na tumbo kwa nyakati tofauti, na kuanzia Julai 5 mwaka 2022 hadi Julai 17 mwaka 2022 ambapo wamefariki watoto wengine wanne tofauti. Bwana Moleli anaendelea kusema kwamba baadaye wenzake wanne walipelekwa hospitali ya TMA Monduli na wakapata matibabu na kuruhusiwa, ila wakiwa njiani walizidiwa tena na kupelekwa Mount Meru ambapo Julai 16 alifariki mtoto mmoja ajulikanaye kwa jina la Simailie, na baadaye watoto wawili walifariki Julai 17 ambapo ni Lemali na Sofia. Diwani huyo ameendelea kusema Jumanne ya Julai 17 mtoto aliyekuwa amebaki amelazwa hospitali ya Mount Meru alifariki dunia, ambaye ni Veronica aliyekuwa anasoma darasa la tatu katika kijiji hicho cha Mswakini, ambaye alikuwa ni mgonjwa baada ya kubaki pekee katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. Watoto hao watano waliokuwa wa familia moja, wakazi wa kijiji cha Mswakini wilayani Monduli mkoani Arusha, wamefariki dunia kwa ugonjwa huo ambao bado haujatambulika baada ya kusumbuliwa na maumivu makali ya tumbo na matumbo kujaa. Mwenyekiti wa kijiji cha Mswakini Bwana Nanga Karani amesema tangu kifo cha kwanza kilipotokea wamekuwa wakifuatilia chanzo bila kujua uhalisia wake. Anaendelea kusema kwamba hawa watoto walikuwa wanalalamika kuumwa matumbo ambayo yalikuwa yanavimba. Tumejitahidi kuuliza familia yao kwamba wamekula nini kibaya, lakini wamesema kwamba hawajui. Mmoja wa wanafamilia aliyefahamika kwa jina la Lesono Lendoya amesema hawajui watoto wao walikula nini kilichopelekea kupatwa ugonjwa huo, lakini wanasema wanaomba uchunguzi wa hili jambo uweze kufanyika, kwani limeweza kuwashangaza sana wao kama familia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.